VibrationTV, burudani masikioni pako.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV. Na kama ni the first time kuingia kwenye page ya VibrationTV, fanya kama subscribe, like na comment ili uwe moja kati ya wanafamilia wa Vibration. Na nyuma ya kamera niko na Director Dos, kwenye mic ni GKG Professional Waga Skosei. Na leo niko na msanii wenu pendwa hapa. Leo tutakwenda kuzungumzia mambo mawili matatu kuhusiana na situation ya kazi yake ya muziki. Hadi hapa alipo amefikia wapi? Au sio bwana? Yeye niko naye hapa. Unajua sitokwenda kumfafanua sana, yeye ndo atakwenda kufafanua kuhusiana na muziki wake, anafanya muziki wa namna gani na ilikuwaje hadi akaamua kuwa mwanamuziki. Basi inakuwaje?
Ah, fresh.
Upoa?
Ndio poa kabisa.
Na umepoa.
Ah, unyama tu.
Vipi hali ya familia lakini?
Ah, salama.
Familia iko poa.
Yes.
Ya, pengine hata watazamaji wangetamani kukutambua kwa majina. Mimi nakutambua ndio, lakini huenda kuna watu ambao hawakutambui. Uko unatambulika kwa jina gani labda?
Oh. Yeah, kwa majina naitwa VocalFrey, ndo jina langu. So, yeah.
VocalFrey. Na kwa nini ukaamua kujiita VocalFrey?
Ah, ndo jina langu.
Na kuna mahusiano gani kati ya VocalFrey na Godfrey?
Ah. So, siwezi nikazungumzia sana. Yeah, yeye ni ndugu tu, so siwezi nikamuelezea sana, so no.
Lakini umedai kwamba ni ndugu.
Yes.
Ndugu kivipi labda? Pengine unajua hata mimi hapo nashindwa kuelewa unaposema ndugu. Hata mimi naweza nikasema wewe ni ndugu yangu kwa sababu ni marafiki nini nikakuita ndugu.
Eh. Yeah.
Ya, ni ndugu kivipi labda?
Eh, sisi ni ndugu, so na nikisema ni ndugu ni kama ni my brother, so yeah, siwezi nikamzungumzia sana, so tunaweza tukaendelea na mambo mengine tusimzungumzie sana.
Ya. Ni brother yako. Okay, poa.
Yeah.
Bwana mtazamaji, nahisi umesikia hapo VocalFrey alivyodai kwamba Godfrey ni ndugu yake. Ila mimi sitogusa sana huko kwenye upande wa ndugu kwa sababu siku ya leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na situation ya muziki wake bwana. Hivi bwana VocalFrey, ni kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kuwa mwanasanaa au mwanamuziki?
Yeah. Ah, mimi yeah, napenda sana kuimba.
Unapenda sana kuimba.
Yeah.
Yaani kwa kuwa tu ulipenda kuimba ukaamua kuwa mwanamuziki. Hamna kitu kingine cha ziada ambacho kilikusababisha wewe ukaamua kuwa mwanamuziki labda pengine?
Yeah. Yaani mimi niliona kabisa wito wangu ni muziki.
Wito wako ni muziki.
Yeah, nifanye injili ya Mungu tu.
Fanya injili ya Mungu.
Yeah.
Lakini vile vile mimi sitochoka kwa sababu naona kabla unafuata nyayo za Blaza. Ya, kwa upande wangu mimi naona kabla unafuata nyayo za Blaza kwa sababu Blaza Godfrey anafanya muziki wa injili na wewe ukafanya muziki wa injili. Kwa hiyo ni wazi kwamba hii kitu kiko kwenye damu yenu. Yaani ni kitu ambacho kinatembea kwenye damu. Yaani kama vile ni kitu ambacho ni cha familia, yaani ina maana ni damu. Yaani muziki mnaupenda familia nzima, muziki ndo maisha yenu.
Yes.
Pengine labda hivyo.
Yeah, ni kwamba sisi wote tunapenda muziki na muziki ndio kila kitu kwa maisha yetu. Kwa hiyo tunamtegemea ni Mungu tu atupambanie. Yeah.
Oh. Basi na mimi nimefurahi kusikia hivyo.
Yes.
Hivi pengine unaweza kuwa ulianza muziki kama mwaka gani hivi?
Mwaka ni kitambo sana. So nilianza muziki kitambo sana.
Kitambo sana.
Yeah, nilianza kama 2000 na ngapi? Kama 17 hivi.
Kama 17 hadi leo.
Yes. Yes.
Vipi, kuna tofauti gani kati ya muziki ambao ulikuwa unaofanya 2017 na muziki ambao unafanya 2025?
Kuna tofauti mwingi sana.
Ya, huo tofauti ndio nina shida nao. Utofauti ambao ulikuwa unafanya muziki wa kipindi kile na muziki wa sasa hivi. Kwa sababu tunajua tunaenda na wakati. Huenda labda na wewe umeenda na wakati. Ndio hapo mimi nashindwa kuelewa.
Yeah, mambo yanabadilika bro. Kwa mambo yanabadilika katika uimbaji na kunabadilika, ni vitu vinabadilika ndani yako. Kwa nimebadilika vitu vingi.
Mbadilika vitu vingi.
So
Hivi tokeo uanze kufanya muziki, unaona ni kitu gani ambacho muziki umebadilisha kwenye maisha yako? Kwa sababu umesema mambo yanabadilika. Ni kitu gani ambacho muziki umebadilisha kwenye taswira nzima ya maisha yako?
Muziki umebadilisha vitu vingi.
Kama kipi?
Muonekano wangu.
Muonekano wako.
Yes.
Muonekano wako.
Yeah.
Basi ngoja niame kwanza upande wa pili. Nakuaje bro?
Ah, safi.
Salama upo?
Upo kabisa.
Yaani ningeomba kidogo voice kwa sababu upo mbali sana na mic zetu. Yeah. Upo poa lakini.
Yeah, niko poa.
Wakumuita nani vile?
Ah, mimi naitwa Dennis.
Dennis.
Yeah.
Hivi bwana Dennis, ya nina swali dogo tu la kuuliza kuhusiana na hiki kifaa. Hivi hiki kifaa waga kina nyuzi ngapi hivi?
Ah, kikawaida hichi kifaa kina nyuzi 6.
Na ili kifanye kazi vizuri kinatakiwa kikose nyuzi ngapi?
Hakitakiwi kukosa nyuzi hata moja.
Lakini kikiwa na nyuzi tatu, nyuzi nne, hakiwezi kufanya muziki ambao unaeleweka.
Kinaweza kufanya ila sio kwa ubora zaidi.
Aisee, nimekukubali. Nimekubali kwa sababu kifaa ambacho unacho mkononi unaonekana unajua ukitumia, unajua matumizi yake kabisa. Hivi ni kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukaamua kwa kuwa unatumia kifaa kama hichi?
Nilishawishika kwa sababu nilikipenda, nilivutiwa na watu nilivutiwa na
Na watu wanavyo, mimi nakuelewa.
jamani, nilivutiwa na watu wanaokipiga ndio maana nikashawishi.
Ya pengine labda nilikuwa na hamu ya kumtambua mwalimu wako ambaye labda alisimamia zoezi zima hadi ukafika hapo ulipo kujua ukitumia hiki kifaa.
Mimi mwalimu wangu ni my brother.
Ni brother yako.
Yes, brother ndo amenifundisha kabisa, amenitoa kwenye sifuri mpaka niko hapa. Yeah.
Amekutoa kwenye sifuri kabisa.
Yes, ni brother.
Ya.
One.
Nimeipenda hiyo. Nimeipenda. Hivi ni kitu gani ambacho kilisababisha wewe na Godfrey? No, na Vocalfrey. Vocalfrey bro?
Yes.
Na Vocalfrey hadi leo nini kuna baadhi ya vitu kama vile mnashirikiana fulani.
Yeah. Sisi tunashirikiana kwa sababu moja, tumeishi kama rafiki, lakini pia sisi ni ndugu.
Yeah. Ni ndugu kabisa.
Yes, sisi ni ndugu kabisa.
Bana, mimi naona kama vile ile neno nililolisema kwamba Vocalfrey na Godfrey na wengine ndugu zake wanafanya muziki kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye damu, ni kitu cha familia, kwa sababu umekuja kuona kuna mwingine mwanafamilia naye muziki ndio maisha yake. Ngoja nimrudie Vocalfrey. Bro, hivi muziki unaofanya hivi unahisi ni kitu gani kikubwa ambacho utakipata au utafaidi kwenye muziki ambao unaofanya?
Yeah, ni kwamba hiyo swali ni nzuri, lakini kwa mimi siwezi kuwa na jibu yani kamili kabisa kusema kwamba kwenye muziki nafanya kwa sababu ya kitu fulani. Sasa cha kukujibu kabisa ni kwamba nafanya muziki kwa sababu ya utukufu wa Mungu, na Mungu ndo ameniweka hapa, nafanya huduma kwa sababu yake. Kwa hiyo sifanye huduma kwa sababu ya mtu fulani, no, hapana. Kwa hiyo natamani sana nifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu pia, na nifanye injili ambayo Mungu mwenyewe atapenda.
Ufanye injili ambayo Mungu atapenda.
Yes.
Oh, kumbe ndio hivyo.
Yeah.
Basi na mimi ningetamani tupate ujumbe kidogo kutoka kwako. Ujumbe ambao utakuwa unabebwa na muziki, melody hapa, unaelewa tena. Yaani tupate ujumbe mdogo. Bwana brother, unaonekana wewe kwenye kupiga gitaa uko vizuri. Ningeomba kidogo msapotiane kama mnavyosapotianaga kama ndugu, kama wanasanaa, ili tupate kionjo kidogo. Kama brother alivyodai kwamba anafanya muziki kama ujumbe. Basi fans, ningekuomba upitie kwenye channel yetu ya VibrationTV, usisahau kucomment hapo kwa sababu kitu ambacho tutakwenda kukipata hapa ni ujumbe. Kwa kile ambacho tutakuwa tumekielewa kutokana na muziki ambao anafanya Godfrey, usisahau kudondosha comment hapo.
Oh, la, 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 la. Ni Vocalfrey.
Yeah.
Oh. Kama unawalisha chungu wa kasaza, my God. Ikiwa majani yanapata afya bila rutuba, ndege nao hupata hifadhi juu ya miti. Tai, nimevua vyote nilivyo navyo, sasa ninapaa, nimevikwa nguvu mpya. Wewe ndo chanzo cha maarifa, unanishangazaga Bwana. Oh. So kama hivyo, sema tu kwa sababu ni hivyo.
Hiyo imeeleweka kwa sababu inaonekana kwenye swala la kuwapa watu ujumbe uko vizuri bana.
Yes.
Basi mimi niseme congratulations. Hongera kwa sababu unajua unachokifanya. Yeah, unajua unachokifanya na Mungu akubariki kwa sababu umeamua kumtumikia Mungu, basi mtumikie kwa moyo wako wote.
Yeah. Yes. Yes.
Yeah. Unajua unapofanya kazi kwa ajili ya kuwavuta wengine wamtambue yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni jambo zuri sana.
Yes.
Yeah. Pengine labda ni kitu gani ambacho ukipendaji kwenye kazi yako ya muziki? Yaani ina maana kitu ambacho huwaga kinakukera kufanya. Yaani kitu kigumu ambacho huwezi kukifanya kwenye muziki.
Yeah. Cha kwanza mashindano. So sipendi mashindano, yani kushindana na mtu hapana, sipendagi.
Mashindano. Kwa nini upende mashindano? Na pindi tunajua kazi bila challenge huwa haziendi.
Sawa, ni challenge waga zikosi, lakini mimi waga sipendeleagi sana mashindano.
Upende mashindano.
Yes.
Kwa nini labda unahisi labda wewe sio mtu wa kulinganishwa na watu wengine ama vipi?
So mimi nafanya muziki wangu mimi mwenyewe. So siwezi nikashindana na mtu fulani kwa sababu amefanya kitu chake, Eti nataka nimpindue, so hapana. Nafanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Yaani sifanyi kwa sababu ya mtu fulani ni mshinde mtu fulani, hapana.
Kwa hiyo wale ambao wanafanya kazi kwa kushindana, wanafanya kazi kwa ajili ya nani labda?
Wanakosea sana.
Wanakosea.
Yes.
Pengine tunaweza kuwashauri watu kama hao ambao wanafanya muziki kwa sababu ya ushindani.
Yeah, kwa mimi kuambia kabisa waache mambo kama hayo. Sio mambo mazuri kwa huduma kama hizi ambazo tunafanya, ni huduma ambayo tunamfanyia ni Mungu. Hatumfanyii mwanadamu, kwa sababu ya ukienda kwa upande mwingine mashindano sio mazuri. So unakuta bifu kabisa inakuwa ni kubwa. Hadi watu tunashindana afu barabarani tunashindwa kusemeshana kabisa. Yaani tunashindwa hata kusemeshana, so tuseme hivyo. Unaona? Kwa sababu ya mashindano, unaona, sio vizuri. Kwa hiyo naweza nikawaambia waache mashindano, yani tufanye kazi kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Ya, pengine unafanya kazi ya muziki ili baadaye uje kuwa kama nani labda?
Hapo mimi nafanya kazi niwe kama mimi Vocalfrey.
Uwe kama wewe Vocalfrey.
Nitambulike kama Vocalfrey.
Au kuna mtu mwingine ambaye aliwahi kutumia jina la Vocalfrey ambao watu mtambui bro? Fafanua kuhusiana na hili, kwa sababu unapodai kwamba unataka uje kuwa kama Vocalfrey na Vocalfrey ni wewe, bado kama vile unatuacha hatiani. Tunatamani kujua Vocalfrey mwingine ni nani ambao unataka uwe kama yeye.
Yani sija kusikia mtu ambaye anaitwa Vocalfrey, kwa sababu kama ni kumtafuta huyo mtu ningekuwa nimeshampata, lakini Vocalfrey ni mimi tu.
Hujawahi kusikia Vocalfrey ni wewe.
Yes.
Vipi, pengine upo kwenye mahusiano, upo kwenye ndoa?
Bana. No, so yeah, siko huko. Yaani sijafikia huko.
Hujafikia huko.
Yes.
Pengine hata kuna watu kuna mwanamke yote ambao unamhitaji kuwa naye kwenye mahusiano nini, labda umpropose. Yeah.
No, hapana.
Haujawahi kufikiria kuhusiana na hilo swala?
Yani hamna kabisa.
Kifupi upo single.
Yani mimi sijihusishi na vitu kama hivyo.
Haujihusishi na vitu kama hivyo.
Yes.
Kifupi upo single. Bwana, madada ambao mnafuatilia channel yetu pendwa, Vocalfrey yupo single bana. Yeah. Vocalfrey yupo single, pitia kwenye channel yake nini, dondosha comment kama unamhitaji nini. Wewe dondosha comment kwenye channel yake pale, ataiona tu, au sio bana? Inabidi tu tunafanya vitu ambavyo sometimes vionekane vile vya watu kama tunafanya kitu ambacho kinaeleweka bana, ila nimekukubali. Nimekubali kwa sababu unafanya kitu kwa mapenzi yako na mapenzi ya Mungu basi. Huwezi kufanya kitu kwa mapenzi ya mwanadamu. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nimekukubali. Basi tumalizie na kitu kama changamoto ambacho unapitiaga kwenye kazi zako. Alafu umalize na neno moja kwa watazamaji wetu.
Changamoto ni nyingi.
Ikiwepo
So unaona kama hivi, mfano kama hivi nani vitu vimefungwa. Unajua kama sisi wana gospel ambao tunafanya muziki kwa, unakuta kwa mwezi tunafanya kazi mara mbili. Unajikuta sasa tukiangalia upande wa pili, hivi vitu ambavyo vimefungwa vimetuzuia yani vitu vingi sana kufanya. Kwa hiyo ni kama changamoto kubwa ambayo imetukuta kama wana gospel, pia hata waimbaji hao nani wa kidunia. So ni changamoto kubwa. Pia changamoto ambayo huwa inanipata sana, nifanye kazi. So nikifanya kazi alafu management ije ikanigeuka kabisa. So hiyo huwaga ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu yani unafanya kazi lakini una managiwa na mtu ambaye hayuko serious.
changamoto kubwa sana.
Wewe unajikuta uko serious lakini mtu ambaye anakusupport wewe hayuko serious. Kwa hiyo unajikuta ni changamoto kubwa ambayo unaipata afu tena unaumia sana bro. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Pole sana kwa hilo.
Yes.
Basi neno moja kwa watazamaji, kwa sababu time sio rafiki, si unaelewa tena mazingira hapa kwetu ni mchaka mchaka, hatulali muda wote yani.
Yeah. Sawa, mimi nawapenda sana watazamaji wa Vibration. Nawapenda sana na pia ningeomba sana support yenu kwa kazi ambayo naifanya. Naomba sana mnisupport, na pia Ijumaa hapa tarehe 24 naweza nikapost wimbo wangu audio ambao nilifanya collaboration na mtu ambaye anaitwa Naomi Sifa. Kwa hiyo ningeomba sana support yenu.
Naomi Sifa.
Yeah, na Mungu awabariki pia sana.
Asante sana. Big up sana ndugu mpenzi mtazamaji toka Vibration TV kwa kuwekeza muda wako kutazama kipindi mwanzo mwisho, huku nikiwa na Vocalfrey, mmoja kati ya wanamuziki ambao wanafanya muziki wa gospel. Nyuma ya kamera niko na Director Dos. Vile vile mwanamuziki huyo Vocalfrey Ijumaa ya wiki hii hapa anakwenda kuachia project yake kwenye channel yake ya Vocalfrey. Ukizungukia kwenye page yake kule utakwenda kupata ujumbe aliopewa na Mungu bwana, kama alivyodai bwana Vocalfrey, ili tupate kuelimika wote. Kwenye mic ni GKG Professional, waga sina mambo mengi sana. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.